أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والحمد حقه كما يستحقه حمدا كثيرا. وأعوذ بالله من شر نفسي، إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. يقول الحق سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال فرعون ما أريكم إلا ما أرى وما أهديكم إلا سبيل الرشاد. إنا لله وإنا إليه راجعون. وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون والعاقبة للمتقين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vile vile na kumtakia rehma na amani Bwana wetu mtukufu Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Leo majlisi yetu hii ni majlisi ya pili katika majalis za kuenzi tukio kubwa la kihistoria lililoisibu familia ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Ikiongozwa na kijana ambaye ni mjukuu wa Bwana Mtume mkubwa aliyobaki kwa wakati huo, Al-Imamu Al-Hussein, akiwa na ndugu zake na wake zao na watoto wao na kizazi cha Bwana Mtume kikubwa kikiwa kimehudhuria katika ardhi ya Karbala kwa malengo ya kutetea Uislamu, lakini vile vile kutetea utu na ubinadamu. Thamani yake, gharama yake ikawa ni uhai wa familia ya Bwana Mtume, lakini vile vile ni kupoteza maisha kwa wafuasi wote waliotetea familia ya Bwana Mtume, kudhalilishwa kwa watoto, kudhalilishwa kwa wanawake, na yakatokea yaliyotokea ambayo yameandikwa kwa wino wa damu, wino ambao utaendelea kuleta majonzi na huzuni kwa kila anayempenda Bwana Mtume ila yaumil qiyama. Jana tulianza majlisi ya kwanza kule Arusha. Leo hii ni majlisi ya pili kwa upande wangu hapa Kilimanjaro Moshi. Lakini tulizungumza kuhusu masala fulani kule Arusha kwa malengo ya kwamba popote pale tutakapopata fursa tutaendeleza yale tulioanza nayo katika mazungumzo yetu ya jana kule Arusha, na ambapo tulizungumza kuwa tukio la Karbala na tukio la Ashura ni tukio linalotafsiri falsafa ya maisha ya mwanadamu. Na tukisema neno falsafa, neno hili lisiwatishe, maana yake ni tukio ambalo ndani yake kuna hikma na busara nyingi zinazohusu maisha ya mwanadamu. Hiyo ndio maana ya falsafa ya maisha ya mwanadamu. Tukilisoma tunaona busara nyingi, hekima nyingi Zinazoweza kumsaidia mwanadamu katika maisha yake. Na tukasema kwamba tukio la siku ya Ashura katika ardhi ya Karbala, chemchemi ya mafunzo yake haiwezi kukauka kamwe, kwa sababu kuna mafunzo mengi, mafunzo ya utu na wanadamu, binadamu dhidi ya uhayawani, jambo ambalo mpaka leo hii ni tatizo duniani. Tunajifunza uongozi mzuri na namna ya utiifu kwa kiongozi, jambo ambalo tumeliona kwa wafuasi wa Imam Hussein, tumeliona kwa Imam Hussein. Tumeona watu waliokuwa tayari kuwa wafe kabla hajafa kiongozi, watu ambao kiza hakikuwafanya wamkimbie kiongozi, walibaki naye. Tukajifunza ile loyalty, utii wa hali ya juu kwa kiongozi. Tukaona ni shule ya kufunza wanadamu nafasi ya mwanamke, mchango wa mwanamke katika kutetea ubinadamu, kutetea mayatima, kutetea wajane na kutetea sitara ya mwanamke. Lakini mchango wa propaganda katika kuharibu haki, kupotosha ukweli, jambo ambalo ni tatizo la dunia leo hii. Matumizi ya vyombo vya habari katika kuufanya usiku uonekane ni mchana na mchana uonekane kuwa ni usiku. Na sisi sote ni mateka wa propaganda leo hii. Kuna mambo tunayoishi tukiamini kwamba ndivyo yalivyo, lakini vyombo vya habari ndivyo vilivyotuvalisha miwani ya kuyaona vile. Nafasi ya propaganda katika kuharibu dunia hii, katika kumnyima mwanadamu kutambua ukweli, kiasi kwamba akaishi katika yakini katika nafsi yake ambayo si yakini ya kweli, ni batil, akawa ni misdaq ya kauli ya Mwenyezi Mungu, alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a, akiamini anachokifanya ni sahihi, lakini ni matokeo ya propaganda. Ni shule ya kuwafunza vijana kama nyie wengi mliohudhuria hapa ushujaa na kusimama imara kuitetea haki, kuwa ni vijana ambao wana focus, wanaweza kutambua, wanajielewa, wanaweza kusimama wakasema hapana, wakasema la, kinyume kabisa na vijana wanavyotumika leo hii duniani kuleta machafuko na kubobea katika uraibu. Lakini tukajifunza na tunaendelea kujifunza kadri ya uoni wetu zile haki za binadamu katika tukio la Ashura, tukio la Karbala, zikiwemo haki za msingi kabisa za mwanadamu kupata maji, kupata chakula, bali hata mnyama. Na vile vile tukaona ni shule ya namna ya mtu kuamiliana na maadui zake, namna gani aishi nao. Lakini tumeona swala na umuhimu wake na kujali nyakati za swala, kiasi kwamba waliokuwa katika mapambano hawakupitwa na swala hata kama ni wakati wa vita. Lakini mwisho kabisa tulizungumza kwamba uhuru ni moja katika masomo muhimu kupigania uhuru ambayo tunajifunza katika tukio la Karbala. Tunajifunza kwamba Imam Hussein hakupigania uhuru wake peke yake wala uhuru wa wafuasi wake peke yao, lakini alipigania uhuru wa wanadamu. In lam yakun lakum dinun wa kuntum la takhafuna yawma ad-din fakunu ahraran fi dunyakum, kwamba hata wale waliokuja kumpiga vita lau wangekuwa huru katika dunia yao wasingefikia mahala wakawa ni ala au chombo cha Yazid ibn Muawiya, cha Umar ibn Saad kupigana na mjukuu wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sasa aya tuliyoisoma kama tulivyosema ni aya ya Qur'ani na yenyewe inanukuu maneno ya Firaun. Qala Firaunu, Firauni akasema, Ma urikum illa ma ara, sikupeni ushauri, sikuonesheni ila yale mnayoyaona mimi. Wama ahdikum illa sabila rashadi, wala sikuongozeni ila katika njia ya uongofu. Firauni anawaambia watu wake kwamba mimi sikuonesheni ila ninachokiona mimi. Kwa lugha nyingine kwamba nyie msitazame, mimi natazama kwa niaba yenu, mimi ninaona kwa niaba yenu, na sikuongozeni ila katika njia ya uongofu, kwa maana yale nitakayokuongozeni ndiyo sawa, kwa kuwa mimi nimeyaona kuwa sawa, nyie mnapaswa muamini kwamba yako sawa. Na hivi ndivyo dunia tuliokuwa nayo na dunia iliyopita, kwamba imekuwa na watu ambao wanataka wao waone kwa niaba ya wengine wote, wafikirie kwa niaba ya wengine wote, na waamue vile vile kwa niaba ya wengine wote. Kwa hivyo mitume walipokuja, walikuja kutaka kuwaambia watu, la, na nyie pia mna macho ya kuona, na nyie pia mna akili za kufikiria, na nyie mna nafasi ya kufikiria vile vile. Hii ndio kazi ya mitume, kuwaambia watu kwamba na maoni yao vile vile ni maoni, kuona kwao vile vile ni kuona. Na ndio maana Bwana Mtume akasifiwa katika aya ndefu mnayoifahamu, alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummiyya, mpaka mwisho Mungu anasema wayadha anhum israhum wal aghlal allati kanat alaihim, kwamba kazi ya mtume alipokuja kwa watu wa Makka, makafiri wa Makka, kulikuwa kuna watu ambao wamesimama kuhakikisha kwamba watu wa Makka hawaoni ila kile wanachokiona wao, hawafikirii ila kwa fikra zao. Ndio tunasema mara nyingi watu ambao wanapaswa kusema amin, wenzao wakisema wala dhalin, hawana namna ya kubadilika, lazima wasikilize. Kibla chao ni wale watu. Ndio maana wale watu wanyonge walipoamini, watu wa Maka wakatangulia kumwamini mtume, mtume akakubaliwa na wanyonge. Wale wanyonge waliadhibiwa na mabwana wale, kwamba vipi mnakubali sasa kuwa na bwana mwingine asiyekuwa sisi? Ndiyo maana Yasir, Ammar ibn Yasir na Sumeya mama yake wakaadhibiwa. Hawakuwa na kosa, hawakuwa na kosa, ni kwa sababu wamebadilisha kibla tu, mwelekeo umebadilika. Kwa sababu kuna watu wanaotaka nyie muone vile wanavyoona wao. Ndio maana Firauni walipoamini wale wachawi wakamwamini Musa, aliwaambia mmemwamini kabla sijawaruhusu. Innahu lakabirukum alladhi allamakum as-sihra, basi huyu ndio mkubwa wenu alokufundisheni uchawi. Lakini maneno ya Firauni kwamba mnaamini kabla sijawaruhusu, yani kule kuamini kwamba alichokifanya Musa ni haki, sio batil kama uchawi, pia hilo linahitajia idhini. Idhini ya nani? Firauni, mpaka aruhusu yeye aseme kwamba sasa mkubalini. Kwa hivyo, je, mnamwamini kabla mimi sijawaruhusu? Kwa sababu hampasi kumwamini bila ruksa yake. Mfano wa watu hawa hautokoma duniani. Ndugu zangu, tunafahamu kwa wale vijana ambao wanasoma soma wanaelewa kwamba sisi leo hii duniani mfumo wa maisha yetu, mfumo wa uchumi wetu, mfumo wa siasa yetu sio maoni yetu, sio kwa macho yetu tumeuona unafaa, sio fikra zetu, sio maamuzi yetu. Kuna ambao wamesimama wakasema ma urikum illa ma ara wama ahdikum illa Sabila ar-rashadi, na kweli wanatetea kwamba hiyo ndio sabilu ar-rashadi. Tunafahamu fika kwamba nchi zetu na ulimwengu wa Waislamu na usiokuwa Waislamu, ulimwengu wa tatu, haukuamua aina ya uchumi. Hili liko wazi, sote tunafahamu aina ya uchumi tuliokuwa nao jana Tanzania mwanzoni mwa utawala wa Mwalimu Nyerere haukuwa uchumi huu tuliokuwa nao leo hii, na uchumi huu tuliokuwa nao leo hii haikuwa ni kwa hiari yetu, ilikuwa ni kwa kushurutishwa. Tukatakiwa kwamba sasa ili tuwe na mahusiano mazuri na wakubwa wa dunia, lazima tukubali utaratibu wa uchumi, uendeshaji wa uchumi wanaokubali wao. Kwa hiyo haikuwa maamuzi yetu. Tumezungumza jana, hata demokrasia hii inaitwa ya vyama vingi sio maamuzi yetu, ni maamuzi ya wengine, tumeyapokea. Na hata kwa Tanzania kura zilipopigwa kwamba jamani tupokee tusipokee, wengi walisema hatuutaki. 20% nao wakasema tupokee, 70 nao wakasema hatutaki. Lakini pamoja na hivyo ukawa, kwa sababu kile kilichofanyika hakikuwa ndio azma, ilikuwa tu ni kipindi cha mpito, lazima pahalalishwe kwa njia ile. Kisha umepita, tunao wa wengi wape, hata kama wapumbavu, mradi tu feelings zao, sio akili zao, hisia zao zinawatuma vile, basi wapewe. Kwa hiyo ndugu zangu, tunazungumza kuhusu uhuru, hikma ya uhuru, somo la uhuru katika madrasa ya Karbala, jambo ambalo ndilo lilomtoa Imam Hussein, jambo ambalo ndilo kwalo katumwa Bwana Mtume awakomboe watu, jambo ambalo Musa alilifanya kwa Bani Israil, an arsil ma'iya Bani Israil wala tu'adhibhum, kwamba waachie hawa Bani Israil waondoke na mimi, usiwaadhibu. Na ndio kazi ya mitume wote, lakini ndio kazi yangu mimi na wewe, na hasa kwa vijana walioamua kusoma dini, kwenda kukomboa watu, kukomboa fikra zao, akili zao, mitazamo yao. Ulimwengu ambao kwa dhahiri yake umeendelea, na wewe unaevaa kanzu, kofia, ukatembea na tasbihi na pengine ukafuga ndevu, wewe ni mtu ambaye hujaendelea, ni mtumwa wa dini ambaye hujakomboka. Kwa hivyo tukasema kwamba uhuru ni moja katika malengo makubwa sana ya harakati za Imam Hussein. Tuelewe kwa mapana yake katika hali ambayo tunaishi leo hii, vijana wanaopigania kwamba mimi niko huru, nafanya ninalotaka. Na tukasema uhuru kwa maana zilizoelezwa katika kamusi mbalimbali kwamba ni hali ya kufanya mambo bila ya kuingiliwa na yeyote au hali yoyote. Tukasema hakuna uhuru wa sampuli hiyo duniani. Kufanya mambo unayotaka kwa hali yoyote ile, hakuna uhuru wa namna hiyo. Lakini ikiwa ni uwezo wa kufanya chochote wakati wowote, hatuna uhuru wa namna hiyo duniani. Leo tunataka kusema kwamba je, kuna uhuru wa jumla, alhurriyatul mutlaqa, kwamba mwanadamu ameletwa hapa duniani aishi. Je, mwanadamu yuko huru kikamilifu? Kuna mwanadamu anaweza kusema hilo kwamba anaweza kufanya mambo bila kuingiliwa na yoyote na chochote? Kwanza lazima tufahamu kwamba duniani hakuna uhuru wa sampuli hiyo, kwa waliokuwa Waislamu na kwa wasiokuwa Waislamu, kwa wenzetu wanaoitwa kuwa wameendelea, kwa sisi ambao tunaendelea, hakuna uhuru wa sampuli hiyo. Yaani mwanadamu hawezi kuishi bila kuwa kuna mambo au kuna vitu vinamuingilia vikatia vikwazo katika ule uhuru wake, vikamzuia kuamua anachotaka. Hakuna utashi huru mutlaka. Hili ni jambo la msingi sana tulifahamu, na hasa kwa vijana wanaokulia. Kuna marhala katika umri ambao Kijana sasa anafikia katika umri wa atamarrud, kwamba anaweza kumkatalia baba, kumkatalia mama, kumkatalia mzazi, hasa anapoanza kupevuka. Anahisi sasa anaweza kusema na yeye, ana maamuzi binafsi. Sasa binadamu kuwa huru maana yake ni nini? Kwani wewe mwanadamu hasa wewe ni nini? Hivi wewe unapimwa kwa akili yako, kwa dhamiri yako, au unapimwa kwa nafsi yako? Wewe hasa maamuzi yako ya kufanya jambo yanatoka wapi? Ile irada, utashi wako, je, ni utashi wako au una misukumo mingine? Na unapoamua kufanya jambo hivi unakuwa huru wakati unapofanya na baada ya kufanya? Chukulie mfano, umeamua wewe waliyadhu billah kufanya maasi ya fulani. Ni kijana ameamua kuzini, unasema ameamua kwa hiari yake. Kama ana chembe ya imani katika moyo wake, akishafanya maasi yale, hali yake inakuwaje? Anajilaumu, sio? Anasikitika, anajuta. Hivi kitu kinachoitwa dhamiri kinafanya kazi gani katika mwanadamu? Dhamiri sio dhamira, ni kile kiungo cha mwanadamu kilichokuwa ndani ya mwanadamu kinachomwambia kwa nini umefanya hivi, kinachomlaumu, kinachomfanya ajute kwa alichokifanya. Hakuna mtu ambaye hana dhamiri katika sisi. Ndio ukienda kusoma tafsiri ya Zamakhshari na tafsiri nyingine taban, utaona tafsiri ya walaqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwimi. Khalaqna al-insana fi ahsani taqwimi, tumemuumba mwanadamu katika umbo la sawa sawa, sio zuri, umbo sawa sawa, yani lokaa sawa sawa, taqwimi. Sio umbo la nje tu, umbo la ndani, kwamba mwanadamu ana umbo linaloonekana hili, mashallah, sawarakum fa ahsana suwarakum, sawa, lakini ana umbo jingine la ndani, ana mjengo wa ndani, ana matofali yanayomjenga ndani, ana vitu vinavyoonekana na vitu ambavyo havionekani. Na ndio maana kuna mjadala kwamba akili ni nini, kwamba ukimpasua mwanadamu unaweza ukaiona akili, ukimpasua mwanadamu unaweza ukaiona nafsi, ukimpasua mwanadamu unaweza ukaona dhamiri, unaweza ukaona hisia zake, unaweza ukaona fikra zake. Lakini tunakubaliana kila mwanadamu ana fikra, kila mwanadamu ana mawazo. Je, unaweza ukayaona haya mawazo? Mawazo ni zao la mwanadamu, lakini si kitu kinachoonekana. Sasa huu mjengo wa mwanadamu amewekwa sawa sawa, Mungu amemweka kisawa sawa vizuri, ahsani takwimi. Ana vitu ndani ambavyo vinamnyima uhuru kamili. Sayyid Mujtaba Musa Wilari katika moja ya vitabu vyake anazungumza akiwanukuu wanafalsafa wa kimagharibi, anasema hivi kwa mujibu wa kauli za wataalamu wa kimagharibi kwamba hata wale watu unaowaona walevi wanaokwenda kukaa katika viti virefu akakesha usiku anakunywa, usimuone ni muovu sana asiyekuwa na utu, kwa sababu hata wale hurudi nyumbani baadaye akajuta, kwa nini? Kwa nini mimi niko hivi, natumia fedha zangu na haribu pesa, sina time management. Akiamka amechoka, anajuta. Si kama tunaelewana? Wanasema hata wale waovu wana kitu kinachowasuta ndani. Waswahili wanasema dhamiri yake ina msuta, maanake inamwambia ulichokifanya sio sawa. Lakini ikiwa ataendelea na uovu ule, ataendelea nao, ndio ile kalla barrana ala qulubihim, zile nukta saudaa zitaendelea kuwa katika moyo wake mpaka moyo ukishakuwa mweusi. Sasa wakati ule hata akifanya ovu hasikitiki tena, kwa Kwa sababu tayari amefikia mahala kwamba moyo umekuwa mweusi, ameshakuwa mtu addicted kiasi kwamba sasa hawezi kuacha yale maovu, bali raha yake ni kufanya maovu. Lakini alipoanza mwanzoni ilikuwa akijuta. Suali la msingi ni kwamba kama uliamua kwa hiari yako, kwa nini huko ndani kuna kitu kinakuingilia? Bado kinakuambia kwa nini? Sasa wewe ni nani? Hivi mwanadamu ni akili, ni mwili, ni roho, au ni nafsi, au ni dhamiri, au ni nini? Majibu, mwanadamu ni vyote hivyo. Mwanadamu ni mkusanyiko wa hivyo vyote. Sasa hivi mbona hivi vinafikia mahala vinamwambia, yani mwanadamu yoyote anaishi, kuna kipindi tunachoishi, bali mara nyingi tunaishi katika kitu kinachoitwa kwa watu wa fasihi wanaita mgogoro wa nafsi. Mgogoro wa nafsi ni ule mvutano baina ya pande mbili, fanya usifanye, fanya usifanye. Yani kuna kitu kinakuambia fanya, kingine kinakuambia usifanye. Na unapofanya ukamaliza, kama ni jambo baya, kuna kitu nakuambia kwa nini umefanya, kisha unaahidi kwamba sitofanya tena, japo kesho unaweza ukafanya tena, sio? Hakuna mwanadamu hapitikii hali hii hata mmoja, kwamba kuna kitu kinamlaumu kwamba kwa nini hukomi wewe, na pengine hakuna aliyemuona akifanya, lakini akalala usiku akiwaza, akajisikia vibaya, kwa nini amefanya, kisha akaahidi nafsi yake kwamba sifanyi tena, lakini inawezekana baada ya muda akasahau na akafanya. Sasa unajiuliza kwamba uhuru uko wapi hapa? Kumbe unaweza ukafanya jambo alafu wewe mwenyewe ndani ukapata pingamizi, kwa lugha nyingine ukaingiliwa, sio na mtu wa nje, ndani ya nafsi yako pakawepo na kuingiliwa katika maamuzi yako kwamba kwa nini, kisha ukaamini kwamba la, kwa hali hii sasa wajibu wangu ni kuhakikisha kwamba ndio mwisho, sitofanya tena hivi, sitorudia. Hii haikupi picha kwamba uhuru kamili we hauna. Haikupi picha kwamba kabla hujaingiliwa na third person, mtu wa tatu, wewe mwenyewe ndani ya nafsi yako hauko huru. Kwa hiyo nukta hii nilitaka kwanza tuweke sawasawa kwamba hatuzungumzii wala hakuna duniani mwanadamu aliyekuwa huru mutlaqan, uhuru kamili. Lakini vile vile nitatoa mfano, nitajaribu kurahisisha tuelewe sote. Hawa wenye kupigania uhuru duniani leo hii, tunazungumza kuhusu uhuru, na ulimwengu wa kimagharibi unasema dini hazisimamii uhuru. Ulimwengu wa kimagharibi wa kisekula unasema kwamba dini ni utumwa, lazima watu wawe huru, wakomboke hata na dini. Nataka kutoa mfano unahitaji maelezo kidogo kwa vijana wetu hawa wanaokulia leo hii, na wasome, kwa sababu ni vitu ambavyo vipo sasa hivi, ni rahisi kuvifikia. Tunaishi katika ulimwengu ambao mfumo unaotawala maisha yetu sawa sawa, unajua au haujui, lakini ndio mfumo unaotawala siasa yetu na unaotawala uchumi wetu, ambao umeniathiri mimi na wewe na kila mtu duniani, unaitwa kwamba ni mfumo wa kiliberali. Sasa uliberali ni nini? Uliberali tunasema Kiswahili hicho, lakini unatokana na neno la liberalism, na liberty ni uhuru. Uhuru tunaozungumzia. Kwa hiyo panazungumzwa uhuru katika siasa ya watu wawe na maamuzi yao bila kuingiliwa na yeyote. Ndio mtaona kuna demokrasia ya vyama vingi, kwa maana watu wachague kiongozi kwa matakwa yao, sio kiongozi anayeingia kibabe. Sisi ndio tunamteua, tunamchagua. Nini maana soko linaamua kwamba wewe kama unauza mathalan mayai shilingi 500 kwa moja, alafu mwenzako akaona ili awapate wateja wengi akaamua kuuza kwa 400, watu wengi watakwenda kununua 400, sio? Sasa soko litakuwa balanced kutokana na namna unavyoweka bei. Sasa yule wa 500 akiona kwamba mimi bwana sipati wateja, na yeye afanye 400. Competition, ushindani. Sio serikali imekuja ikakwambia lazima uuze mayai kwa 400 au 500. Umeelewana mpaka hapo? Nataka tutoe mifano kila mmoja katika sisi aelewe. Kwa hivyo uhuru wa kununua kwa unayetaka na uhuru wa anayeuza kuuza kwa bei anayotaka. Kila mmoja afanye jitihada za kuvutia watu kwake, alafu lile soko ndio linaamua sasa kwamba bei iwe ni ngapi, sio serikali wala sio mamlaka, eh? Kwa sababu wewe ukishaona hauuzi, si utapunguza? Kwa hiyo soko limeamua. Uliberali ndivyo unavyotuambia, unatuambia kwamba hilo ndio soko huria, ndio uliberali wa kiuchumi, uhuru wa kiuchumi, na unaitwa ndio mfumo bora kuliko mifumo mingine. Sasa kwa vijana ambao mmesoma shule, hasa angalau katika level ya sekondari, mmejifunza kitu kinachoitwa Great Depression, mdororo mkubwa wa uchumi uliowahi kutokea duniani ulianzia Marekani mwaka 1929. Lau kama mtu akiulizwa ni kwa sababu gani uchumi ulianguka mwaka 1929 Marekani kisha dunia nzima, mnajua ni kwa sababu gani? Sababu kubwa ni uhuru, ule uhuru wa soko, kiasi kwamba kila mmoja akawa huru kufanya anachotaka katika soko. Kwa hivyo anauza kwa bei yoyote anayotaka, soko liamue bila kuingiliwa. Kwa hivyo hisa za makampuni binafsi zilianguka na za serikali, ikawa watu kila mmoja anakimbilia benki kuchukua pesa zake haraka, kwa sababu uchumi na thamani ya pesa imeshuka. Pakawa kuna foleni za watu kuchukua pesa zao. Benki sasa hazina pesa wakati wote. Yaani si kwamba ukipeleka pesa zako benki wanazikalia tu pale ziko zinasubiri uje kuzichukua. Hawafanyi hivyo. Wewe ukipeleka pesa benki, umewapa pesa, alafu wao wanakuachia tarakimu. Tarakimu yani namba. Unaondoka kama wazimu tu, unacheka, unasema milioni 100 ninayo, lakini ukweli hauna, una namba tu. Mwenye milioni 100 nani? Ni wale waliowapelekea. Sasa wanawekeza kutoa mikopo mbalimbali na nini, wao wanapewa riba, sio? Hivi ndivyo ilivyokuwa. Sasa walipokuwa watu wamejazana foleni kuchukua fedha zao, mabenki yenyewe yakazuia kutoa ila kwa kiwango kidogo kidogo. Una milioni 100 ukienda unaambiwa tutakupa milioni 5 tu, ili na wengine wapate. Watu wanachukua pesa zao wanaenda kununua dhahabu ili walinde ile thamani ya fedha yao. Lakini kilichofanya hayo yote ni ule uhuru wa kupindukia. Wanasema ilikuwa ni kitu kinachoitwa kwa Kiarabu al-liberalia al-klasikia kwa vijana wa Hauza, yani ni uliberali wa kale wa zamani uliowaachia watu wawe uhuru bila kuingiliwa. Wakaleta mfumo mpya unaitwa neo liberalism, yani liberalia aljadida. Maana yake nini? Kwamba mfumo wa kiliberali sasa lazima dola iingilie, isiache uhuru moja kwa moja, kwa sababu ikiacha kuingilia tutaelekea mahala pabaya kama ilivyotokea mwaka 1929. Swali ni kwamba je, ulimwengu wa kimagharibi haujakiri kwamba uhuru kamili haufai katika uchumi? Kwa kuleta mfumo mpya wa kiliberali katika uchumi ni kuamini kwamba watu wakiachiwa uchumi utaanguka. Ndio maana ihtikari ni haramu katika Uislamu, sio? Mimi ninunue mali mazao yote alafu nitengeneze godown nizuie, alafu ningojee watu wasikie njaa sana, hakuna vyakula mpaka vipande bei, alafu ndo nitoe nianze kuuza. Na huo si uhuru jamani? Kwamba nimezuia mali, nimekwenda Kondoa kule, nimekwenda Singida, wakulima wameshavuna, nikanunua mahindi yao.
Maelfu ya matani nikayajaza katika maghala na magodown, nikangojea sasa njaa, chakula hakuna, mahindi kila siku yanapanda, unga unapanda, mpaka dakika ya mwisho nikaanza kutoa sasa kwa bei ya juu. Inajuzu Kiislamu? Tunasema haijuzu. Na kama serikali haitoingilia kwa mfano, ina maana kwamba uchumi wa watu utaumia, sio? Kwa hiyo tunasema hakuna uhuru kamili katika uchumi, kwa sababu mwanadamu akiachiwa anakuwa mnyama, lazima paingiliwe. Ndio maana unaona hata nchi zetu sasa hivi uchumi wake ni wa kiliberali, uchumi wa uhuru, soko huria. Lakini kuna wakati nyinyi mnasikia misamiati kwenye vyombo vya habari wanasema bei elekezi, kwa sababu serikali inatoa maelekezo kwamba kitu hiki lazima kiuzwe bei hii. Sio kama zama za ujamaa ambazo kibiriti kina bei, sukari na bei, chumvi na bei na kila kitu, huwezi kuuza kwa bei yako. Au unaweza ukauza wewe, fungua duka lako mtaani, uza kibiriti kimoja 1000, shauri lako. Kama hawatakuja kununua, wewe mwenyewe utabadilisha bei, sio? Lakini serikali haiwezi kuja kuambia kwa nini unauza kibiriti 1000, haiwezi kuingilia. Huu mfano nimeutoa kumaanisha kwamba hakuna dunia ya uhuru kamili. Lazima tukiri kwamba kuna maeneo sisi hatuko huru, na ule uhuru kamili una madhara kwa mwanadamu. Sisi wanadini tukisema kwamba uhuru kamili hauruhusiwi, dunia ituelewe. Tukisema halali haramu ni mipaka hiyo. Tuseme hili halali, hili ni haramu, hiyo ni mipaka. Na Mungu katuwekea mipaka hiyo kwamba japo uko huru wewe mwanadamu, lakini usivuke hapa. Sasa itaitwa ni mipaka ya kidini, lakini ni mipaka, na wewe una mipaka vile vile. Hakuna anaishi bila mipaka. Na wanasheria wetu na wasomi wetu wanatuambia ukienda katika nchi za watu, wewe Muislamu, kubali sheria zilizokuwepo, madhali hazivunji sheria za Kiislamu. Ukienda katika nchi ya watu, ishi kwa mipaka iliyowekwa, kwa sababu mwanadamu asipowekewa mipaka hubadilika kuwa ni hayawani. Sasa tukirejea kwa mfano katika mifano ambayo tunatoa, kwa mfano leo hii, ni wangapi katika sisi tuko huru na vyombo vyetu vya habari na vyombo vya mawasiliano? Yaani wewe unaweza kwenda dukani, unataka kinywaji, ukamwambia muuzaji nipe soda fulani. Sitaki kutaja majina, ni makampuni ya watu, sio? Anasema nipe soda fulani, na unawaambia watu mimi naipenda soda hii, lakini mara nyingine hujui ni kitu gani kimekufanya uipende. Wakati mwingine hata sio ladha, ni kwa sababu ya matangazo kukithiri mpaka imekuingia. Yale matangazo, namna inavyotangazwa ile soda, unajikuta ukifika tu pale ukamwambia nipe soda fulani. Na kama matangazo hayafanyi kazi, inakuwaje wanaotangaza wanalipwa mamilioni ya fedha? Wewe unadhani kwa nini? Mtu anatangaza soda fulani tu, ukiuliza kwamba mkataba wake na ile kampuni ilo tangazo tu analipwa kiasi gani, utashangaa. Unajiuliza anapata nini yule anaitangaza soda ile? Anakupata wewe bila kuhisi, unasema kitu fulani, yani wewe watoto wako, lile neno linakaa katika subconscious mind yako hii, kiasi kwamba ukitamani kitu haraka akili yako inaruka katika kile bila wewe kuhisi. Wewe unajikuta ukifika dukani tu, ukifika supermarket, unachokusanya ni kile tu, mimi nataka hii. Wengine zile rangi zake tu, namna zinavyochorwa mabarabarani, kila ukipita mahali imechorwa, ukiiona tu unajikuta unaitaka na haujui ni kwa nini unaitaka. Swali, uko huru wewe? Ni utashi wako binafsi katika kuinunua ile? Wewe unaweza kuamini kwamba umenunua kwa uhuru wako, lakini ukweli kuna msukumo ambao hujauona wewe, uko nyuma ya pazia, umekufanya ununue.
Na kama hilo halifanyi kazi, na kisaikolojia wataalamu wamethibitisha linafanya kazi, kama halifanyi kazi basi hakuna maana ya matangazo yote unayosikia. Matangazo ya vyakula, matangazo ya mavazi, ya vinywaji, mpaka hata matangazo ya, tizama katika matangazo ya mpira, unaipenda timu fulani, alafu timu ile imekwenda kuvaa jezi zenye tangazo la kampuni fulani. Unajikuta kwa kuwa ni timu yako na lile tangazo linakuathiri bila wewe kujua. Ukikaa mahali wewe ni Panasonic tu iko kichwani, lakini hujijui kwa nini? Kwa sababu timu unayoipenda inavaa vazi lile, na wewe kwa kuona unadhani unamtizama tu mtu, kumbe unatizama na tangazo. Haya, kaulizeni wale wanaovaa zile nguo, kampuni ile inawavisha zile nguo inalipa kiasi gani? Ndio utajua kwamba yale matangazo yana maana sana, yana athari kubwa kwako. Acha hawa watoto wadogo ambao kila siku wakifungua TV wanaona matangazo fulani, matangazo fulani, akienda dukani ndicho cha kwanza. Sasa lengo la kutoa mfano huu ni kutaka kusema kwamba kuna wakati unadhani kwamba umefanya kitu kwa maamuzi yako, lakini ukweli sio maamuzi yako. Kuna msukumo uliofanyika ndani kukufanya wewe uamue. Na kama demokrasia ni maamuzi huru ya mtu, basi ingekuwa kampeni, hakuna haja ya kampeni. Unadhani kampeni ni kwa ajili gani? Kampeni maana yake ni kushawishi maamuzi ya mtu. Ndio maana kampeni, sio? Ni kushawishi maamuzi ya mtu atakapoamua, aamue kwa mujibu wa yule aliyomshawishi. Kwa hiyo kumbe basi hakuna uhuru pia katika kumchagua unayemtaka, kwa sababu kampeni zile zimeshakushawishi kiasi kwamba unaamua kwa niaba ya yule aliyekushawishi, wala sio kwa niaba ya nafsi yako. Kwa hiyo binadamu hawezi kujazimu kusema kwamba mutlaqan yuko huru. Wanadini wanaposema kwamba uhuru kamili wa mwanadamu umejificha ndani ya utumwa wa mwanadamu kwa Mwenyezi Mungu. Kwa kadri utakavyokuwa mtumwa wa Mungu, ndio kadri hiyo hiyo utakuwa huru kwa visivyokuwa Mungu. Kwa kadri utakavyokuwa mtumwa wa Mungu, utaviweza visivyokuwa Mungu. Chombo cha mawasiliano kama simu leo hii, ambacho ni cha kawaida sasa hivi kwa binadamu. Simu zilipoanza ilikuwa anayebeba simu ni mtu mwenye uwezo mkubwa, si ndio? Nakumbuka chip ile, kadi tu ile ya simu ile line ilikuwa inauzwa laki kadhaa, yani kuwa na line tu. Alafu simu yenyewe nzito kubwa, na anayebeba anataka kila mtu aone kwamba na yeye ana simu ya mkononi, sio? Leo hii hata hizi ndogo hizi ambazo sio smartphone hatuzitaki tena, japo ni ndogo. Jana tulikuwa tunatafuta ndogo kama hizo, ilikuwa ukiwa nayo ndio latest, eh? Sasa hatuzitaki, zinakwenda spidi matoleo ya simu kuliko spidi yetu. Yaani kabla hatujamaliza matumizi ya simu tuliokuwa nayo inatoka nyingine. Na kiherehere cha mwanadamu kwamba ile aliyokuwa nayo sijui ni iPhone 12 sijui 13, vilivyomo hajavimaliza kimatumizi. Ikitoka mpya tu anataka kuachana na hii afate ile mpya. Hii ya zamani umemaliza? Hujamaliza. Sasa nataka kusema hivi, wangapi katika sisi wako tayari bila dharura aseme leo mimi simu yangu siifungui, siku nzima afanye mambo yake bila kufungua simu? Maana mkitoka msikitini kitu cha kwanza mtu simu, na hana jambo la dharura, ni umbea tu, umbea tu kwamba kuna nini. Sasa je, mtu anayeshindwa kuacha kuitumia simu yuko huru? Chombo kile simu hakijamuingilia, hakijamuweza kiasi kwamba watu wengine wanasema hivi, leo kama hakuna simu za mkononi tutaishije?
Na watu wameishi tangu dunia imeumbwa zaidi, watu wengi kuliko nyie wameishi, na wameishi bila simu, na maisha yalikuwa yanawezekana. Lakini mpaka mtu anatasawuri kwamba itakuwaje, itakuwaje? Miaka 30 iliyopita tu ilikuwa. Nakumbuka mwaka 92 nilipokuwa mimi nikisoma Syria, nikiandika barua ku Tanzania huku kutuma nyumbani kwa familia, baada ya mwezi ndio unapata majibu. Mwezi. Yaani kama mtu la samaha Allah amekufa, yani pengine hata 40 ishasomwa, sio? Ndio unakuja kupata taarifa. Na watu walikuwa wakiishi kawaida. Unaandika barua, upeleke posta, alafu ikae kama siku ya kusafirisha ni baada ya wiki, zipelekwe zisafirishwe, alafu ziende kule, alafu zichukuliwe, alafu yule anayesoma aisome, aandike na alete. Mawasiliano yalikuwa namna hiyo, na watu walikuwa wakiishi, sio? Lakini tunajaribu kutasawuri leo hii kwamba siwezi kukaa bila simu bwana, simu yangu imeharibika. Mtu atakopa ili atengeneze simu, sio? Kwa hivyo muda wa kufanya ibada umepungua, muda wa kufanya tasbihi umepungua, uhuru wetu umepungua. Wangapi ambao hawalali bila kuangalia simu? Wangapi ambao wakiamka tu kitu cha kwanza ni simu? Wangapi ambao wakitoka msikitini kazi ya kwanza ni simu? Wengine hata kufunga simu yake msikitini hawezi pia, ataweka tu silent pale, alafu anataka pia ajue kinachoendelea. Swali, je, huu ni uhuru? Hivi vyombo havijaweza kutuingilia? Elimu ambayo sisi tumeitengeneza, tukatengeneza teknolojia hii, vyombo hivi, je, havitutawali? Sisi tumevitengeneza, vinatutawala? Havitutawali? Vinatutawala. Na sitaki tuingie katika misamiati ambayo vijana pengine wanasoma watasoma alhatmia alilmia, kwamba ile ilmu sisi ambayo sisi ndio tumetengeneza, lakini hatimaye tunakuwa ni watumwa. Ndio tunasema mtu mwenye nguvu, mwenye uwezo, imara, shupavu ni yule ana kitu kinachoitwa self control. Anaweza kusema hapana. Anaweza kusema hapana. Ndio hata Uislamu unasema ucha Mungu sio kutokumiliki mali, sio kutokuwa tajiri. Ukwasi ni sehemu katika sifa ya muumini. Lakini je, akiambiwa tutoke kwenye jihadi anaweza kuacha mali akatoka? Anapoambiwa twende vijijini tukahubiri dini, anaweza kuacha mali akaenda? Anaweza kuacha kile kitanda chake kizuri na nyumba nzuri akaenda kulala pengine akafanya jambo kijijini? Akiwa anaweza, akiwa huru, amiliki chochote duniani, hakuna wasiwasi, kwa sababu sio mtumwa wa mali. Yeye anaimiliki mali, mali haimiliki. Kwa hiyo tunataka kusema kwamba uhuru kamili hauwezi kupatikana. Sasa jamii zote zinakubaliana uhuru lazima uwe na mipaka. Na sisi kama Waislamu, ikiwa Mungu muumba mwenyewe hajatulazimisha tumwamini, faman shaa falyu'min, Mungu yeye kuaminiwa pia anasema na anayetaka na aamini. Kwa hivyo Mungu hajakutenza nguvu katika kumwamini yeye, katika akida, itikadi, kwamba umwamini usimwamini wewe uko huru, lakini amekuonyesha liyahlika man halaka an bayina wa yahya man hayya an bayina, kwamba ukiangamia uwe umefafanuliwa wewe kila kitu. Wama alaina illa albalaghul mubin. Kwa hiyo Mungu mwenyewe hajafanya udikteta katika uungu wake kwamba madhali mimi ni Mungu lazima nyote mniamini. Anatoa hoja, yani Mungu kwa utukufu wake na ukubwa wake anatengeneza hoja za kukunaisha kwamba yeye ni Mungu. Ajabu. Yani Mungu anajenga hoja kisha anawauliza afala taqilun, afala yaqilun, law kana fihima alihatun illa Allah la fasadata. Anajenga hoja kwamba jamaa, pangekuwa na miungu zaidi ya Mungu huyu mmoja Allah, basi hii dunia ingeharibika, kwa sababu hawa miungu kila mmoja angekuwa na amri yake, mambo yasingetengemaa. Je, haufikirii hilo? Kwa hivyo aya nyingi za Qur'ani zinatufunza kwamba Mungu mwenyewe katika uungu wake amempa mwanadamu uhuru, kwa sababu uhuru ni katika heshima ya mwanadamu. Mwanadamu alipoitwa kwamba ametukuzwa, katika heshima ya mwanadamu na utukufu wake ni kuwa huru, sio sifa ya mnyama, ni sifa ya mwanadamu. Lakini hawezi kuwa na uhuru mutlaka. Kuna mambo takwinan, wewe hauko huru kuamua uwe uzaliwe katika familia gani. Pengine kila mmoja angetaka kuwa sharifu hapa. Uzaliwe katika kabila gani? Waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu. Haujapewa khiari ya kuchagua umbo lako na sura yako, kimo chako. Na leo tungeambiwa kila mmoja achague, tungekuwaje? Ndio yule alomsifu Mtume anamwambia kaannaka khuliqta kama tashau, kwamba umeumbwa katika umbo zuri, kana kwamba umeumbwa kama unavyotaka wewe uumbwe. Kwa hivyo katika mambo haya sisi tunatenzwa nguvu, hatuna khiari. Mambo ya kimaumbile hatuna khiari kwamba sisi tuwe vipi, tuzaliwe vipi. Na katika mambo shaiq makubwa sana katika dini yetu na katika falsafa hata isiyokuwa ya kwetu ni masala ya jabru, kutenzwa nguvu. Ni katika mambo yanahitajia kuzungumzwa, vijana wanasoma, lakini kufundishwa kwa kina, kwa sababu ni mambo yaliyotengeneza utata mwingi sana kwa watu. Ndugu zangu, nisingependa kurefusha sana mazungumzo yangu, lakini mazungumzo haya ni mtiririko wa mazungumzo. Natarajia insha Allah hapo tulipokomea, pale nitakapopata fursa nitaendelea kuanzia hapo tulipokomea mpaka pale nitakapofikia insha Allah katika mnasaba huu wetu wa Ashura na Karbala, na kuhusisha matukio haya na tukio hili la kihistoria la kuuawa kwa mjukuu wa Mtume na familia ya Mtume kwa ujumla. Kwa wale watakaopata fursa ya kufuatilia mtiririko huu wanaweza kuona hapo tulipokomea na pale tulipoanzia insha Allah, ili tuweze kwenda pamoja tufikie katika hatima. Nas'alullah al-auna wat-tawfiqa lima yuhibbuhu wa yardah, innahu waliyyu at-tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin.